Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika halaka iliyopita au katika kipindi kilichopita tumezungumzia kuhusiana na swala zima la dua. Tukazungumzia dua kwamba imegawanyika katika sehemu mbili, kuna dua masala na dua ibada. Tukaelezea kwamba dua ya ibada ni kila jambo alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba utakalolifanya basi linahesabika ni dua. Swala ni dua, zaka ni dua, funga ni dua, hija ni dua, kuwafanyia wema wazazi wawili ni dua, kuacha haramu ni dua. Jambo lolote zuri jema alilokuja nalo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam linaitwa ni ad-dua. Sheria zote za Uislamu zinaitwa ni ad-dua, ambazo utajikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna dua ambayo ni dua masala, dua ambayo ni ya maombi, kwamba ni wewe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale matatizo uliyokuwa nayo, kwa shida ulizokuwa nazo, kwamba ili Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri za duniani na kheri za akhira, na akuondolee matatizo ya duniani na matatizo ya akhira, ukawa unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Unamtaka mtoto ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote lile ukawa unamuomba Allah tabarak wa ta'ala wa taqaddasa wa tamajjada. Hii inaitwa dua masala. Dua kwa ujumla wake wote, shani yake katika Uislamu ni kubwa sana. Dua ni jambo kubwa, na nafasi yake na manzila yake na daraja yake ni ya hali ya juu katika Uislamu. Dua ni katika ibada tukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika jambo ambalo linamnufaisha mno mja katika yale mambo ambayo anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum. Allah anasema, enyi waja wangu, anasema Mola wangu, wa qala rabbukum, anasema Mola wenu, niombeni nitakuitikieni. Kwa hiyo jambo lolote lililokuwa nalo muombe Allah tabarak wa taala. Jambo lolote lile unalolihitajia muombe Allah tabarak wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia kwamba ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu hali ya kuwa nyinyi ni wanyenyekevu, tena muombeni kwa sauti za chini kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni, muombe wakati wowote ule, wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah atakuitikia na atakujibu na atakusaidia yale uliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-hayyu la ilaha illa hu, yeye Allah yuko hai, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fad'uuhu mukhlisina lahu ad-din, muombeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni wenye kumtakasia dini. Muombeni yeye peke yake, usiombe na Allah subhanahu wa ta'ala kitu kingine, muombe yeye peke yake. Usimuombe shekhe wako aliyekufa ukamzika msikitini au ukamzika kule makaburini, ukaenda kwenye kaburi la shekhe wako ukasema shekhe wangu mimi nina shida niombee kwa. Hapana, abadan. Muombe Allah direct, moja kwa moja. Yeye Allah anakusikia. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakusikia. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, atakujibu na atakuitikia matakwa yako ambayo unayataka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka umuombe yeye peke yake. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa qala ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba ikiwa waja wangu watakuuliza kuhusiana na mimi kwamba je, niko mbali au niko karibu, waambie kwamba fa inni qarib, mimi niko karibu. Fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi naitikia na ninajibu maombi ya mwenye kuniomba pale anapokuwa ameniomba. Mtu akiniomba mimi namjibu matakwa yake na ninasikia maombi yake na ninajibu. Kwa hiyo wewe usiangalie kusema kwamba Allah amechelewa kunijibu au hapana, wewe omba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala amma yujibu almuttarra idha da'ahu, ni nani ambaye anamjibu mtu ambaye amedhikika anapokuwa amemuomba? Wa yakshifu su, na akawa anaondoa dhiki ambayo mtu imempata. Wayaj'alukum khulafaa al-ardh, na akakujalieni kwamba nyinyi ni makhalifa wa hapa ardhini, kwamba mnakuja, kinakuja kizazi kinaondoka, wanakuja wengine wanaondoka, wanakuja wengine wanaondoka. Hiyo ndiyo maana ya khulafa al-ardh, kwamba walikuja watu wa mwanzo wakaondoka, wakaja wengine wakaondoka, wakaja wengine wanaondoka, hivyo hivyo mpaka watu wanaanza kusema kwamba katika huu mtaa wale wazee wale bwana fulani na fulani na fulani, amebakia mzee Yusufu. Inafika kipindi na mzee Yusufu anaondoka, wanakuja wazee wengine, hivyo hivyo, na wale vijana ambao walikuwa wanataja nao wanakuwa wazee hivyo hivyo hivyo. Kwa maana watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, wanakuja wengine wanaondoka, Allah anaita wengine wanaondoka, Allah anaita wengine, hivyo hivyo. Sasa nani ambaye anaifanya kazi hii? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi al-Qudusi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum dhallun illa man hadaitu, nyote mmepotea isipokuwa yule ninayemuongoza. Unataka hidayah, mtaki Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze hiyo hidayah. Kwa sote tumepotea isipokuwa yule ambaye Allah anamuongoza. Fastahduni ahdikum, Allah anasema nitakeni, nitakeni mwongozo, nitakeni kuongozeni katika haki, mimi nitakuongozeni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia sisi bani Adam, anasema kullukum ja'iun illa man at'amtuhu, nyote mna njaa, hamna chakula isipokuwa yule ambaye nimempa chakula. Yule ambaye nimempa chakula ndio huyo huyo. Fastat'imuni ut'imukum, niombeni chakula nitakulisheni. Kwa maana sote hakuna mtu mwenye chakula, hakuna mtu mwenye kadha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe chakula, atupe kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ibadi kullukum 'adin illa man kasautuhu, enyi wanadamu nyote mko uchi, hamna nguo isipokuwa yule niliyemvisha. Fastaksuni aksukum, niombeni nguo basi mimi nitakuvisheni. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, enyi waja wangu hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi Allah nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitakusameheni. Muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi law anna awwalakum, Allah anatangaza enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na watu wote, wa jinnakum, na wale majini wote, yani viumbe wote, qamu ala sa'idin wahid, ikiwa viumbe wote watasimama katika uwanja mmoja, watu wote duniani wa mwanzo na mpaka wa mwisho huko, wote wakajikusanya katika uwanja mmoja. Ndugu zangu Waislamu, fasaluni, wakaniomba, yani wote wakajikusanya wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'atitu kulla wahidin mas'alata, Allah anasema nitampa kila mmoja matakwa yake. Huyu anaomba gari, Allah anampa. Huyu anaomba mke, Allah anampa. Huyu anaomba uongozi, Allah anampatia. Huyu anaomba mali nyingi, Allah anampatia. Chochote unachokiomba kila mtu Allah anampatia. Na nyote mko katika wakati mmoja na katika uwanja mmoja, nyote mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mmesimama kwenye uwanja mmoja kwa wakati mmoja, na kila mmoja anamuomba Allah anachotaka kwa wakati mmoja huo huo.
Na katika uwanja mmoja huo huo Allah anampa kila mmoja matakwa yake, hatapungukiwa kitu chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lolote litakapopungua katika utajiri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kila mmoja atampatia. Pia amepokea al-Imam Abu Dauda na At-Tirmidhi kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ani Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allah hayyun karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Tuisikilize hii hadithi ndugu Waislamu. Inna Allah hayyun karim, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haya. Allah ana haya, anaona haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena yeye ni karim, ni mkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi, Allah anaona haya kwa mja wake akinyanyua mikono yake akiwa anamwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaruddahuma sifra, kwamba Allah airejeshe bila kumpa kitu chochote. Haiwezekani ndugu Muislamu ukamuomba Allah ukanyanyua mikono yako ukasema ya Rabbi, ya Rabbi, nina shida kadha na kadha na kadha, ya Rabbi naomba nisaidie hivi, ya Rabbi nina matatizo, ya Allah naumwa, ya Allah hivi na hivi. Abadan, abadan, mikono yako haitorudi bila nini? Bila kupewa. Lazima utapewa, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie. Haiwezekani, haiwezekani mikono yako ikarudi bila kupatiwa chochote. Kwa hiyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yastajibu man daa, Allah anamuitikia na anamjibu yoyote yule anayemwomba. Allah anamjibu yoyote yule anayemwomba. Kwa hiyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usijibiwe. Kwa nini ndugu Muislamu? Allah anaahidi kwamba ukiniomba nitakupa, ukiniomba nitakupatia kile ambacho unaniomba, chochote kile, ima kwa kukupatia manufaa na faida mbalimbali za kidunia na akhera, au kwa kuondolea matatizo ya duniani na akhera. Sasa inatokea Muislamu kile ukiomba dua haiitikii. Kwa nini? Kuna sababu na vizuizi vya kuzuia kwamba dua yako isikubaliwe, na hiyo itakuwa ni katika darasa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.